Katika hali isiyo ya kawaida, mtaa wa California kata ya Nyegezi kumeripotiwa uwepo wa mtu ambaye amekuwa akifanya matukio ya uhalifu ya wizi hasa nyakati za usiku. Kufuatia matukio hayo, mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Fadhili Mahsein amewataka wananchi wa mtaa huo kuweka vifungio imara vya milango yao kuepuka kuibiwa. Awali wananchi nao wameeleza kwa namna gani wamekutana na mtu huyo hasa nyakati za usiku akiwa anajaribu kufanya matukio hayo, ambapo mara nyingi amekuwa akikimbia pindi anapoonekana. Mimi ni Abdul Aziz Nangolanya na hii ni Prime TV.
Na leo wamekuja nyumbani, huyo mwenye lisweta huyo, nimeona ilikuwa kama kwenye saa 7 hivi, wakasema hii
Saa ngapi?
Mchana usiku.
ndizi bado hii haijakomaa komaa, usiku haijakomaa komaa hii.
Saa 7 mchana usiku.
Kama ni huyo na mimi nimemuona leo usiku.
Umesikia?
Hapo mwenyekiti, na mimi kwangu tukio kama hilo juzi jitokeza, sababu mwenzangu alikuwa amelala yuko tinted.
Alikuwa tinted.
Simu yani alikuwa amelewa yani.
Sikuelewi. Tinted maana yake ni nini? Ah, sawa, hapo nimekuelewa.
Umeona? Simu yake ikawa inaita, yani iliita sana, ameweka juu ya neti. Nikasema hawa watoto labda ambao wako kule wameugua. Nikakazana sana, nikaona hebu ngoja nipokee. Nikainyofoa kwenye suruali. Nikawa nimepokea bila kutoa sauti kusema kwamba halo. Nilivyopokea tu nikanyamaza kimya nimsikilize ni nani. Ule mtoto ananiambia, "Shangazi, shangazi, mwambie mjomba wake kuna mwizi ana kisu ameshafungua." Na waga nafungia mimi kama msumari msomo wenu.
Haufai huo.
Ameshafungua msumari wa kwanza. Yuko anang'aniza msumari wa pili, shangazi ana kisu, mwambie mjomba mke. Nikamwamsha. Sasa mlango wangu ule unafanyaje? Unapiga kelele. Shangazi fanya haraka, ameenda kule kwenu anatuchungulia. Ile kufungua tukawa tumeona afanyaje? Amekimbia. Jinsi alivyokuwa, alikuwa amepiga ushungi. Umeona? Yaani sikulala na watoto wakatetemeka kweli. Asubuhi hiyo Twaili akanifuata. Akaniambia, Masauda, kwangu pale leo umetokea nini? Wizi. Kuna mtu amepushi mlango. Akakuta mlango ule umekaza. Akaenda kwenye duka kule, akawa amebeba nini? Vile vigereni vya mafuta. Akanyanyua vile vigereni vitano vya mafuta. Nikasema basi huyo mtu mimi ameanzia hapa kwangu. Ilikuwa saa 8 za usiku.
Siku ya juzi kuna tukio limetokea ndani ya mtaa wetu. Na tukio hilo limetokea katika nyumba mbili kwa siku hiyo moja. Siku ya juzi kuna mwananchi wetu mmoja maeneo ya msituni kwa juu huko alivamiwa. Kibaka aliingia ndani, yani alijikuta kibaka ameshaingia ndani chumbani, ana kisu kikali. Kwa bahati mbaya mwanamke yule mume wake amesafiri. Kwa hiyo sasa yule mwanamke akaambiwa hivi atoe hela. Asipotoa hela atachomwa nini? Kisu. Kisu ni kikali. Mama huko mwenyewe ndani ya nyumba, na usipige kelele, ukipiga kelele na kumaliza. Yule mama akaona nini bana, bora roho yangu nini uiachie. Yule mama akamwambia na 30,000 na Mungu kapokee. Basi yule bwana akapokea 30,000 akafanya nini? Akaondoka. Alivyotoka akahamia mtaa wa pili au kwa chini kwa mama Kuzenza pale. Kuna mdada mmoja hivi naye pia akaingiliwa usiku. Alivyoingiliwa yule dada anauza matunda. Jamaa dada anashangaa, anashangaa, yani yeye alikuja kushtuka, yule bwana ameshapekua kila kitu hadi makablasha manini, hadi hela ameshachukua. Anasema alikuwa na 78,000 ilikuwa kwenye mkoba. Aliona mkoba wenye hela huko chini pale unagaragara na una mavitambulisho yako pale chini. Lakini pia alikuwa na shilingi 8,000 ya 1,000 moja, kwa sababu dada anauza matunda, akawa ametunza sehemu. Anasema hizo chenchi waga anaziweka weka, akishauza kila siku anaziweka sehemu. Lakini pia kwenye pochi yake alikuwa na 30,000. Fedha zote hizo mpaka anashtuka yule jamaa tayari yule bwana ameshachukua zile hela, na ameshazisearch kote ameshazipata. Yule bwana tu akampapasa akamwambia vipi? Safi. Akataka kupiga, akamwambia ukipiga kelele kisu ni cha kwako. Na akasema na kwa taarifa yako wapangaji wote nimeshawafungia nini? Milango kwa nje. Nilitaka nikubaki lakini nimekuonea huruma. Una hela nyingine? Dada akasema sina hela nyingine. Nina hizo hizo. Hauna hela nyingine? Hauna hela nyingine? Yule dada akasema, Yesu nisaidie. Akasema Yesu akusaidie? Hapa sio Yesu, hapa ni mimi. Ndio natakiwa nifanye nini? Nikusaidie. Ila kwa kuwa na roho ya huruma, naomba nifanye nini? Nikusamehe. Nitarudi wakati mwingine. Yule bwana akafanya nini? Akaondoka. Yule bwana anakuwa na mzura amevaa. Alikuwa na tisheti, ana sweta amelifunga shingoni.
Ana kaptula pensi na sendo na kisu cheupe. Akawa ameondoka. Hivyo lakini sasa kuna changamoto pia. Mwananchi wa kwanza tuligundua frame ya mlango wake ubao wa kwanza umeliwa na mchwa. Na kile kitasa kile ni kile kitasa cha kufunga hivi vya kizamani. Jamani, tuko dunia mpya sasa hivi, tubadilike. Umenielewa? Kwa hiyo maana yule bwana akitumia tu kitu chenye ncha kali akifanya tu kidogo, mlango unafanya nini? Unajifungua. Na kitasa cha mwananchi wa kwanza aliyoibiwa ndio hicho hicho kitasa cha mlango mwananchi wa pili aliyoibiwa, ambacho hata chenyewe pia anasema yule dada, nilijaribu kukifungua sababu nienda kufungua hadi ule mlango. Ukifunga kile kitasa hakifiki hadi mwisho. Yaani unafunga tu kidogo kiasi kwamba mtu akipush kidogo mlango unafanya nini? Unafunga. Na yule kibaka pia haji kwa sababu anakuja. Unakuta huu mchana anapiga doria kuzunguka kuona kwamba kumbe hii nyumba mwanaume wa pale hayupo au mwanaume wa pale ni dhaifu. Kwa hiyo tatembelea au amekaa, yani yeye haji kwa sababu anakuja tayari ameshajua mazingira yote. Kwa hiyo nikasema kwa sisi ambao wakati mwingine milango yetu sio imara au zile komeo kwa ndani, basi tunueni komeo wakati mwingine ikiwezekana kwa changamoto kama hii. Funga komeo, weka na kufuli.
Hamna mhalifu yoyote anayekuja kuiba sehemu yoyote bila kuvutiwa au mazingira kuwa rafiki kuiba. Lazima kuwe na vitu vinamtamanisha. Yaani sisi wenyewe wananchi ndio tunawatamanisha wahalifu kuja kufanyaje? Kuiba. Unakuta mtu ana nyumba yake, ana umeme, lakini taa hawashi. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia napunguza nini? Bili, matumizi au gharama. Ndugu zangu, taa kama taa hazili umeme, na taa kama taa kukiwa na mwanga ni ulinzi tosha. Yule mhalifu akiwa anatokea kule, akiwa anakuja kwenye mji wako, kama kuna taa anajua kabisa labda nitakuwa naonekana, kwa sababu pako wazi na mwanga upo. Kama mazingira ya nyumba yako unapoishi, kama kuna vichaka, feka, kwa sababu mhalifu huyo anaweza akaja akakaa kwenye kichaka pale, akawa anafanya observation tu kwa mbali. Yule sasa hivi katoka, ameenda bafuni, ameoga, ameingia ndani, amezima taa, sasa hivi analala. Lakini kusingekuwa na hicho kichaka, sehemu ya kujifichia isingekuwepo.